Kwa majina naitwa Daud Bosire, mkaaji wa Nakuru Town West, bunge la mwananchi wa Manyatta. Sasa kitu nilikuwa nataka kusema, hii Kenya iko na shida mingi sana, na kitu niliona usiku, hiyo kitu iliniuma kwa roho yangu mpaka sijui kama hiyo kitu itatoka kwa roho yangu. Kenya hii nasikia ni namba 2 kwa uchunguzi, kwa investigation. Ya kwanza ni Amerika, ya pili ni ya Kenya. Lakini Kenya, na kwa nini wanabandika ni ya pili na inashindwa hata kuchunguza? Kuna msichana niliona kwa clip mpaka nilishangaa, msichana alikuwa ametoka Voi, na huyo msichana alitekwa nyara akiwa na miaka 2. Huyo msichana vile alitekwa nyara akiwa na miaka 2 akafungua kwa nyumba fulani, na hiyo nyumba ilikuwa randi kubwa na ilikuwa inafungua wasichana watatu watatu. Sasa wasungu wanaletwa, wanatumia wasichana, au wasichana wanaletwa maji kwa nyumba. Huyo msichana alikuwa anadhulumiwa mpaka Mungu akamjalia, siku yake ilifika akatoroka. Na niliona huyo mama, Mungu ambariki, mama Mkikuyu mwenye alikuwa anahoji huyo msichana alimsaidia. Na kwa nini serikali yetu iwezi chunguza vitu kama hiyo, ijue shida ni nini? Sasa kama hao wasichana wanadhulumiwa wakienda nchi za nje, sembuse hapa Kenya. Kwa nini hapa Kenya tena hiyo shida inakuja hapa Kenya? Kwa nini hawezi kufanya uchunguzi? Kama hao wazungu wachukuliwa hatua kali sana, kwa sababu hiyo kitu iliniuma sana, kwa sababu hiyo mama alikuwa ameweka kwa mtandao. Hata Ruto mwenyewe, hii message mimi nataka ifikie Ruto, eh? Ruto nasema wewe ndio unajua uongozi, eh? Na wewe ndio unajua kila kitu hapa Kenya, eh? Wewe ni kiongozi mzuri. Kwa nini vitu kama hizo watu wanadhulumiwa nchi za nje, na hapa Kenya kwetu watu wanadhulumiwa, eh? Kwa nini vitu kama hizo hamwezi tuma investigation hiyo, hao watu wachunguzwe, ndio hao wasungu wakamatwe, kama ni kufungwa maisha, kama ni kunyongwa wanyongwe, eh? Kwa sababu hilo ni kitu mbaya sana inaonekana hapa Kenya na huko nchi za nje. Tunasikia wasichana wetu wanalia sana, wanateswa Saudi Arabia. Unasikia wasichana wetu wanateswa huko Saudi Arabia, Katari, upande wa Jordan wanateswa zaidi. Kwa nini serikali yetu huwezi chukulia watu kama hawa hatua? Na kitu kingine mimi nataka kusema, kuna seneta wa kwetu Nyamira anaitwa Okong'o wa Mogeni. Okong'o alisimama na sisi kwa sababu ya kukataa ile mswada wa finance bill. Huyo jamaa mimi nampongeza kwa sababu alisimama na wananchi wa Nyamira na Kenya mzima. Huyo jamaa mimi nasema wananchi wa Nyamira akisimama uongozi wa governor wa Kenya wa Nyamira mumpigie kura sote, kwa sababu huyu jamaa alisimama na sisi, na hakukuwa kama wengine wenye wanadanganywa pesa wanaingia mahali pabaya. Asante sana, Mungu awabariki.